Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025, hatimaye gazeti la Taifa Leo limeweza kugonga vichwa vya habari kutokana na kile wameweza kukiandika kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nitaweza kunukuu, Raila mwokozi wa adui zake. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vema uweze kusubscribe. Naam mtazamaji, katika gazeti hili la Taifa Leo likiandika Raila kuwa mwokozi wa maadui zake, hapa hivyo ameweza kummaanisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila sote tunafahamu kwamba hatua yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iliweza kuanza katika serikali ya Kibaki ikifuatiwa na serikali yake Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na hivi sasa idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanafahamu kwamba maamuzi sawia huenda ikaweza kutokea chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Katika kipindi hiki kigumu ambacho Kenya anazidi kumwangazia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusimama na upinzani, huenda akaweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto, na huenda ikawa ni pigo kubwa kwa idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Ila ikumbuke kwamba iwapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kufanya maamuzi hayo, basi uaminifu wake utakuwa haupo tena, na ndipo gazeti la Taifa Leo hivi sasa limeweza kuchapisha Raila awaokoa adui zake. Je, unakubaliana na kilichoweza kuchapishwa na Taifa Leo? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, na pia subscribe, like, comment, share video hii. Bye bye until the next video.